Me, kwa nyie kama wataalamu, watafiti, lakini pia ambao ni wadau wetu kama FDT ambao mko hapa, mnaweza mkafikiria kutengeneza model ambayo itashirikisha private sector na wananchi wa kawaida, kwamba private sector isihangaike na mashamba yake na viwanda vyake tu, ihangaike na wananchi pia, kwamba iwafikie wananchi. Na eneo la muhimu kubwa toka jana mimi naendelea kujifunza hapa ni hilo la mbegu bora, lakini hilo la extension service, huduma za ugani. Ukipatikana haya maeneo mawili tukifanikiwa, hili la ardhi kuongeza eneo, hayo ni ya kwetu ya serikali. Sisi kama nchi lazima tufikirie strategically miaka 30, miaka 50, miaka 100 mbele. Ndio maana nilikuwa nataka hizi numbers zinanisaidia ku forecast kwamba okay, ndani ya serikali tufanyeje ili kupata eneo la kutosha ili ku supply volume ya mbao, miti, nguzo miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, kama ambavyo sisi tulikuta walipanda wenzetu miaka ya 60, si ndio?
Na wadau mbalimbali namna gani ambavyo wakitumia process zile za uandaaji wa shamba na utunzaji wa shamba katika hali ya juu wataweza kupata matokeo ya namna gani, ambapo hili eneo lilipandwa mwaka 2014 mwezi wa kwanza. Upande wa chini nafikiri ndio upande ambao mlikuwa mmefikia, ni upande ambao tunaweza tukasema kwamba tulifanya jaribio la kuangalia ni namna gani namna ya kutunza shamba inaweza ikawa ina matokeo katika ukuaji wa miti ambao na hakika mmefika. Lakini kwenye eneo hili kuna eneo, ni eneo ambalo tumepanda miti chotara, kwa Kiingereza tunaita hybrid, na hybrid zilizopandwa hapa kuna GCs na GUs ambazo pia tulifanya utunzaji katika hali ya juu ili kuangalia matokeo yake yanaweza kuwaje. Na namba 5 huku mbele kuna mashamba ya majaribio tunaita species trials. Ni trials za Eucalyptus hybrid, trials za Eucalyptus pure species pamoja na trial za pine. Tumecombine pine pure pamoja na pine hybrid. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya hivi vitu vyote ni kwamba tulikuwa tunatamani kama shirika tuone namna gani wananchi pamoja na wadau kiujumla wanaweza wakabadilisha namna zile ambazo zilikuwa zinatumika mara ya kwanza katika kuyatunza mashamba yao na katika kufanya zile practice nyingine ili waweze kuachieve mazao ya kutosha katika mashamba yao na katika kazi zao ambazo wanazifanya.
Okay. Kwa hiyo tuna mchanganyiko, kuna hybrid za Eucalyptus grandis ambazo tunajua kwamba grandis mostly zinakuwa huku kwenye Southern Highland, lakini kuna Camaldulensis ambayo basically inaweza kukopa hata kwenye warm dry areas, kwenye lowland. Kwa hiyo zimewekwa pamoja, lakini kuna Grandis urophylla. Grandis urophylla iko humu ndani pia, alafu kuna Grandis saligna. Kwa hiyo tuna almost hizi clonal hybrid material ambazo zimekuwa hybridized za aina tatu. Na okay, kuna nitens. Kuna nitens ambao ni ngeni kabisa humu nchini. Basically imekuwa introduced for the first time humu kwenye hii trial. Na hiyo nitens ndio inaonekana kwamba ni fast growing na ina stem form nzuri kuliko nyingine. Na hizi clonal hybrid material ziko za aina nyingi nyingi. Kwa mfano kuna Grandis nitens 1, kuna 2, kuna 3, kuna 5, kuna 6. Nazo tumetest humu ndani. Na zenyewe kuna variation. Utakuta ni nitens lakini bado na zenyewe zinatofautiana kwenye ukuaji na kwenye stem form. So kwa hii trial imeonekana kwamba nitens kwa hizi clonal hybrid material ndio ambayo ina perform vizuri, kwa maana ya Grandis nitens. Na hii sasa itakapofika miaka 5, ambayo basically miaka 5 inakaribia mwezi Novemba mwaka huu, Novemba Desemba, itakaribia kufika miaka 5. Hapa ndipo ambapo tutaichagua ile ambayo imeonekana kuperform vizuri kwenye sehemu hii hapa, na hiyo kwa sababu hizo zimekuwa introduced for the first time, lazima tuende kuangalia wood property. Tukizungumzia ya practice ya kawaida sana ya humu nchini, Ni mean increment ya 15 ambayo ni ndogo sana, hiyo ni almost double. Kwa hiyo naona jinsi ambavyo kwa kupanda miti kwa kutumia mbegu bora, practice nzuri, unapata pakubwa zaidi.
Ukuaji, ina maana unaweza ukavuna miti mingi zaidi kuliko yule ambaye anapanda miti inayotokana na mbegu, kwa sababu miti inayotokana na mbegu, ubora wa mti huwa unategemeana na kwamba huo mti umetoka kwa mama yupi au baba yupi. Kuna wazazi wanakuwa ni wazuri zaidi, kwa hiyo wanatoa watoto ambao ni miti mizuri zaidi, lakini kama miti inakuwa imetoka kwa wazazi ambao sio wazuri, na maana hata wale watoto ukuaji wao shambani utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo pia tunaweza tukaongeza productivity kama tukiwa tunapanda hizi clonal materials ukilinganisha na upandaji wa hizi pure eucalyptus.
Tunafanya kwa cuttings. Kwa hiyo katika misitu unaweza ukapata mti kutoka kwenye mbegu au kutoka kwenye cuttings. Kwa hiyo huu hapa hata sisi tuliupata kutoka kwenye nini? Kwenye cutting. Tukiona unafanya vizuri, tukatesti wood property inafanya vizuri. Kwa hiyo tutaanzisha mother garden kubwa, tutakuwa tunakata vikonyo, ina develop kuja kwenye mti mkubwa. Kwa hiyo uwezekano wa kupata miti mingi zaidi hata mamilioni ni mkubwa zaidi, maana hata tulikotoa wanafanya kuchukua kutoka kwenye nini? Kwenye cuttings ambazo ni clones.
Spacing hapa ni 3 kwa 3 na growth rate ni kubwa, so normally ukitaka kujua potential ya huo mti unaangalia height growth. Hii increment inakuwa determined na planting spacing, kama tulivyoona kule nyuma kwamba miti ile ambayo imepandwa kwenye mita 4 4 imekuwa mikubwa.
Kama ambavyo unajua sisi tunapanda miti na kwa kawaida sio kwenye miti tu, utafiti wa kugundua iwe wanyama iwe miti inayofanya vizuri zaidi kwenye field ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo utafiti wanaofanya hapa sisi kwetu kama TFS tunaona ni utafiti mzuri kwa sababu utatusaidia kupata miti inayokuwa haraka kwanza, ambayo tunaweza kuipanda kwenye mashamba yetu. Tuna mashamba ya muda mrefu na baadhi ya mashamba miti tunayopanda ni mbegu za zamani, wakati mwingine hazifanyi vizuri. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna baadhi ya spishi ambazo tunapanda inawezekana baadaye zisifanye vizuri. Kwa hiyo wanapofanya utafiti na wakaja na utafiti unaonyesha kwamba aina ya mbegu ambayo wameotesha inafanya vizuri, sisi kama serikali tunaona ni utafiti mzuri kwa sababu sisi tunapanda mashamba makubwa na tunahitaji mbegu nzuri. Kwanza kwa sasa hivi mbegu nzuri tunaagiza. Kuna baadhi ya mbegu tunaagiza kutoka Zimbabwe na kutoka hata mbegu kutoka Brazil. Kwa hiyo kama itafanyika utafiti ambao utatusaidia kupata mbegu zilizo bora zaidi kuliko tunazopata sasa hivi, sisi tunaona ni mafanikio mazuri na bahati nzuri huu utafiti utashirikiana nao. Utafiti wanaofanya hapa kwenye shamba wanashirikiana na shamba letu la Sao Hill. Na kwa hiyo kitakachopatikana kwenye utafiti huu kitatusaidia sasa katika maeneo ambayo tunaendelea kupanua mashamba, tukapanda miti ambayo tutavuna haraka zaidi. Na ukipanda miti ukivuna mapema faida inaongezeka. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini labda niseme tu kwamba utafiti haujawahi kuisha. Kila mwaka lazima utafiti uendelee. Na kama mlivyosikia hapa wanafanya hybrid, wanachanganya ile mbegu moja na nyingine. Na sisi tumekuwa tukipanda labda mbegu moja au pure species. Kwa hiyo tunapopata mbegu zenye tabia mbili tofauti tofauti, na ukiangalia viwanda ambavyo sasa hivi vinafunguliwa, inawezekana tulikuwa tunapanda mikaratusi kwa ajili ya nguzo, lakini umeona viwanda sasa hivi vinaibuka vya kutengeneza marine board na nini. Kwa hiyo tutapata miti ya aina nyingi tofauti. Na bahati nzuri sisi nchi ni kubwa, kwa hiyo maeneo yanatofautiana. Mbegu ambayo inagunduliwa hapa inaweza ikapelekwa kwenye maeneo mengine ambayo, kwa hiyo sisi tuna encourage kwanza huu utafiti usifanyike tu hapa, labda waende na maeneo mengine, kwa sababu tunajua jiografia na hali ya hewa ya Mafinga ni tofauti na hali ya hewa ya Chato na Arusha. Kwa hiyo tutafikiria wanachokifanya hapa kiendelee kufanyika kwenye eneo lingine, tuendelee kupata mafanikio zaidi.